Nilioa mwaka wa 80
I married in 1980, that is November 22nd.
mwezi wa 11 tarehe 22 siku ya Jumapili.
It was a Sunday.
Mimi nilikuwa sijaokoka.
I was not saved.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikaja nyumbani, nikatoka huko
I came home. I came out from there.
mwezi wa pili, mwezi wa Januari mwisho mwisho nilirudi huko kazini.
That is end of January. I went back to work.
Nikarudi nyumbani mwezi wa pili.
It was February.
Sasa nilipofika pale nyumbani, wakati huo ulikuwa ni wakati wa ile njaa
So when I got to my home, that time, it was a time of great famine that we had the brown flour, that we had to queue, because 1979, it didn't rain.
ya unga mwekundu, njaa ya foleni. Maana mwaka wa 79 mvua ilikataa na 80 pia mvua ikakataa.
1982, it didn't rain again.
Kwa hivyo njaa ikanuka kabisa,
So it was very seriously famine
maana chakula hakuna.
because there was no food that time.
Mzee wetu Moi ndio alikuwa ameanza kutawala hapo,
One of our allies started ruling there.
akaomba msaada huko Amerika, wakaleta mahindi mekundu.
He asked for relief. Now the maize was brought.
Sasa nilitoka na box moja huko
Now it came with one box from there and 6 bags of the white flour.
na mifuko 6 ya unga mweupe, nikaja nayo nyumbani.
I came with them to my home.
Nikafika pale nyumbani saa 12, saa 12 na robo
I go to my home. A quarter past 6, I had got to my home.
nilikuwa nimefika hapo nyumbani, mwezi wa pili wa 81.
February 1981.
Nikakuta mama anasaga tumbaku.
I found my mother crushing and preparing snuff, the snuff
Hii tumbaku ya watu ananusa hii, aweke kwa chupa auzie watu.
that she may put in the bottle and sell to people.
Kamsalimia,
I greeted her.
akamuuliza, mnasaga tumbaku eh?
I asked her, so you are preparing snuff here.
Mlinunua pesa ngapi?
How much did you buy this?
Akasema, si langu.
She said, it's not mine.
Ni la nani?
For who then?
Ni la fulani.
For so and so.
Kwani yeye mwenyewe alikuwa hawezi kuuza?
Wasn't she able to prepare or sell for herself?
Au nyinyi hamna kazi ya kufanya?
Or don't you have any other work to do here?
Maana mtu unayemheshimu mpaka mnene kama ni wawili.
Because when you respect, it's until you speak like there are 2 or 3.
Nyinyi hamna kazi ya kufanya.
Don't you have any other work to do here?
Na baba amelala hapa.
And my father was sleeping somewhere there.
Nikasikia huyo mama akafanya,
I heard him.
alafu mimi nikaondoka.
She mocked, then I left.
Bas shetani akatia neno ndani yangu.
That is it. The devil got a matter in me.
Akaniambia walisimama wapi mpaka wakapeana hii biashara?
He told me people stood till they gave this business here.
Walikuwa wamesimama wapi? Na si mbari yetu, si familia yetu, ni mtu tu jirani tu.
It's not our tribe, not our family yet. This is just one neighbor.
Walisimama wapi ndio wapeanana hiyo kazi?
Where did they stand and agree upon this work here?
Haya maswali haya yakaingizwa hapa ndani.
Now those are the questions I had in me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi hapo nilipokea dhambi ya kudumu.
So I got sin from that point, an enduring sin.
Nikasema, yani huyo mama
I said, so my mother here, can she do this matter truly?
anaweza kufanya hivi? Yani shetani tayari amenionyesha huyo mtu na huyo mama
You know, the devil already has shown me that mother, that man and that my mother here are friends.
ni marafiki. Ndivyo alivyonionyesha.
That's how the devil showed me.
Na mimi sijaokoka.
And I was not saved.
Nikaweka ahadi.
I promised.
Nikasema kwa kuwa ule mtu anakunywa pombe,
I said, for that man takes liquor.
kwa kuwa yeye anakunywa pombe, basi naye
For he takes liquor. That is it.
na ngoja siku moja akosane na mwenzake kwa
I'm waiting one day to disagree with his partner
kilabu, alafu nende nikamwamue kama jirani.
in a club. Then I go and decide as a neighbor.
Maana najua mlevi hataki kuamuliwa,
Because normally a drunkard person can't be judged.
atatupa mkono wangu kando hivi.
He'll throw my hand away maybe.
Sasa nikaweka ahadi, aidha meno 6 yaanguke chini kwa hapa mbele,
So I promised maybe his 4 teeth to fall out, or I break one eye.
au ni mharibu jicho moja hii, aishi hapa duniani akiwa na alama yangu.
Let him live in this world with my mark.
Nikaweka hilo neno ndani yangu.
I promised myself that.
Ahadi hiyo imenisumbua.
That promise has really bothered me.
Na yeye mtu ako huko, huko kwetu.
And that man was in our village.
Basi limenisumbua hilo neno.
So it has really bothered me.
Sikumfuata mama kumuuliza kitu tena, wala sikumwambia mtu neno lolote, lakini hilo neno sasa limekaa.
I didn't follow my mother and ask upon anything. I didn't even tell anybody any matter. But now that matter was staying in me.
Namtafuta yule mtu alewe akosane na watu, nikamwamue kama jirani, alafu atupe mkono wangu kando, maana mlevi hataki kuamuliwa.
I was seeking for that man to take liquor and disagree with people. Then I go and knock him truly as a neighbor. Then let him throw my hand away. Because normally a drunkard person doesn't want to be cancelled.
Meno sita hapa au jicho moja niliharibu kabisa.
6 of his teeth, or maybe one eye. I break it and break it down.
Basi nilingojea, nikangoja apigane na watu.
So I really waited and waited for him to fight.
Sitaki kumchokoza maana sina neno na yeye, lakini nataka afanye akosane na mtu mwingine,
I didn't want to provoke him because I didn't have any disagreement. But I was waiting for him to disagree with someone else.
mimi niende kama mwenye kuamua,
I go like one to judge, but I have an objective with me.
lakini nina lengo, na lengo langu, vita vile havitachukuliwa na maana, itasemekana mambo ya ulevi,
And my aim, the fights won't be that it will sound like this is about liquor.
kumbe ni kitu cha kitambo
It is something that has lasted for long, having stayed with me.
kimekaa ndani yangu. Nikangoja mpaka nikaokoka,
I waited till
bado sijalipiza kisasi,
I still didn't pay back vengeance.
na hilo neno ninalo tu.
And I still let that matter with me.
Nilipoanza kutumwa, sikwenda haraka huko nyumbani, nikatumwa kwingine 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 kwingine.
When I started being sent, I didn't go fast to a village. I was sent to other areas.
Hiyo 84 hiyo 85 mwezi wa 7
1984, 1985, July.
nilihubiri Mwakitau Jumapili mbili.
I preached in Mwakitau
Ndio nilipotoka huko nikatumwa nyumbani.
for 2 Sundays. From there, I was sent home.
Jumapili ya kwanza na Jumanne, Jumapili ya pili na Jumanne, karudishwa tena Jumapili ya tatu.
First Sunday and Tuesday. Second Sunday and Tuesday again.
Nilienda Jumapili 4,
I was now 3 Sundays.
tena nahubiri Jumanne na Jumapili na Jumanne na kurudi hapa.
I used to preach Sunday and Tuesday coming here.
Jumapili moja saa 11 tumetoka kanisani na mkoba wangu, Biblia yangu iko hapo ndani,
One Sunday at 5, having come from church, I had my bag, my Bible in there.
tunaenda nyumbani.
We were going home.
Tulikuwa na kijana wetu wa kwanza, lakini hajaweza kutembea yeye mwenyewe tu moja kwa moja
We had our boy, but he could not be able to walk alone.
mpaka umbebe.
It's until you carry him.
Sasa akawa amebebwa na mama,
Now he was carried by my wife.
tukamkuta ndiye huyo
We found that man
anatoka madukani anaenda nyumbani,
coming from the shopping center going home.
na sisi tunaenda tupite twende huko baharini.
And we were going to cross and go down there.
Basi shetani alinikumbusha saa hiyo,
So the devil reminded me in the spot.
akaniambia, angalia, ulifanya haraka kuokoka,
He told me, now you see, you are very fast to salvation.
ilikuwa ungelipiza kwanza alafu uokoke.
You are to revenge first, then you get to salvation.
Sasa hivi ukaenda kumpata hata asubuhi ameamka hapo nyumbani na yuko hapo mjini,
Now, right now you find him falling down.
utamfanyaje sasa?
What will you do unto him?
Kwanza umeokoka, tena pili umhubiri.
First of all, you're saved. Then you're a preacher right now.
Sio unafanya ujinga kuokoka haraka,
It was very foolish for you to go to salvation early.
ungelipiza kwanza.
You would have revenged first.
Sasa nimeokoka na hilo neno halitoki,
So I'm saved, and that matter is still in me.
limenipa gharama kubwa ya kumpa kitu mama yangu, kumpa kitu.
It gave me a lot of cost. Giving something to my mother.
Ananiambia hata ukampa 20 anachukua 10 ampe yule.
She was telling me, even if you give her 20 shillings, she'll take, the devil tells me if you give her 20, she'll take 10 and give.
Ukachukua kilo 2 za sukari ukampa, anachukua 1 ampe yule.
If you take 2 kgs of sugar, she'll take 1 kg and give to that man there.
Yaani ananihubiri.
The devil was telling me a lot.
Nikisikiza mafundisho yanaonyesha kule kuheshimu yule mama ni njia ya baraka kubwa sana.
When I listen to the teachings, they show me honoring my mother. It was a way of so many blessings.
Mimi sipati uwezo
I didn't get the power to give my mother what she wanted.
wa kumpa kile kitu, na sikujua neno ni lile lile linanizuia.
And I don't know the matter was that was hindering me.
Basi nikuja mashaurini hapa, nikaenda kwa mzee Mnyambu, kamueleza ule uzito nilionao, lakini simwambii hili.
So I came for counseling right here. I went to Pastor Mnyambu. I told him the weight I have in me. But I don't tell him this matter.
Nikaenda kwa mwenda zake huyu, nikaja nikamueleza, lakini hili silisemi.
I went to the late. I came and told him again. But I could not speak what I had in me.
Basi ananifundisha uzuri
So he taught me the goodness
wa kumnunulia vitu mama yako,
of buying something for your mother, of taking items to your mother, the goodness behind.
wa kumpelekea vitu mama, uzuri wake. Enda ukakusudie.
Go and determine this.
Hata wakanisomea andiko la Ayubu,
He read to me about Job.
nawe utakusudia neno
You will declare matter,
nalo litathibitika kwako,
and it shall be established in you, and the light will shine in you, and light upon your ways.
na mwanga utakuzukia, utaziangazia njia zako. Nikatoka hapo bado lile neno liko vile vile.
I left this place. Still the matter was still fresh in me.
Kwa kuwa kile kisiki chenyewe mimi sijaking'oa, kiko pale pale.
For the root cause itself, I had not rooted it out. It was still in me.
Nikaja kwa mwenda zake Pastor Hare,
I came to the late Pastor Harry.
nikamweleza hili neno, uzito nilionao, mbona mimi siwezi, natamani kufanya hivi lakini mbona siwezi.
I told him the same case. The weight I had, why am I not able? I really decided to do something, but I'm not able to execute.
Akaniambia unamfurahisha shetani,
He told me, you're pleasing the devil.
lazima umkatae shetani.
You must resist the devil.
Akanifundisha maneno mengi, akanifundisha maneno mengi.
He taught me a lot in variety. He taught me a lot.
Mimi naenda makanisani nafundisha watu kuheshimu wazazi wao, lakini mama nimeshindwa kumheshimu
I was going to churches. I teach people to honor their parents. But I could not honor my own mother.
na sijui maana yake nini,
And I didn't know the root cause.
na lile neno liko ndani yangu,
And the matter was still in me.
hakuna mtu analijua, hilo ni langu mwenyewe.
There's nobody who knew it. That was my own personal thing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hilo lilikuwa ni langu mwenyewe.
That was my own personal thing.
Nikasema kwanza Yesu mwongofu, na mimi nimeokoka.
I said, first of all, she's not saved, and I'm saved.
Sasa naenda nikaungame tena neno hilo la kazi gani?
Now I go and confess again for what reason?
Nimekaa na hilo neno, nikakaa na hilo neno.
I stayed with that matter and stayed for that matter.
Siku moja tena nikasikia injili hapa hapa, maneno yale yale.
One day again, I listened to the gospel right here. The same words.
Mungu akanihurumia,
God was merciful unto me.
akaniambia, huu uzito wako si wewe una vita na yule mtu
He told me, you are waiting. You are fighting that person in your village.
ulimuona wapi?
Where did you see him?
Akawa karibu na huyo mama,
Close to your mother.
alifanya kutajwa na huyo mama.
He was just mentioned.
Wewe uliwaona wapi siku moja wako pamoja wanatembea?
Where did you see them one day together walking? Really?
Nikaona kisha ni kumbe ni hilo neno kweli,
Again, I saw that is the real reason, truly.
maana ile ahadi yangu iko na sasa siwezi kuitimiza,
Because my promise is still, and now I can't execute to him.
maana nimeokoka na hata sasa nahubiri Injili.
Because I'm saved, and even right now I'm preaching the gospel.
Ile ahadi yangu itatimia vipi?
Now when will my promise come to pass?
Na mimi siendi tena kwa vilabu.
And I no longer go to the clubs.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siendi tena kwa vilabu.
I no longer go to the clubs.
Na hiyo ahadi haikusema nimchokoze.
And the promise didn't say I provoke him. No.
Akosane na mwingine kwa kilabu.
Let him disagree with someone else in the club.
Nikamwamue kama jirani,
Then let me go negotiate as a neighbor.
kwa sababu najua mlevi hataki kuamuliwa.
Because I know a drunkard person doesn't want to be judged or counseled.
Hataki kuamuliwa.
He doesn't want totally to be told.
Sasa atatupa mkono wangu nyuma hivi.
Now he'll throw my hand away.
Alafu vita vile itaonekana ni ulevini tu, walikuwa wamelewa.
Then the fights will be seen. They were caused because of liquor. They were drunk.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hilo neno limenisumbua, likanizuia kumfanyia mema mama
That matter has really bothered me. It hindered me to go do to my mother for a very long time.
kwa muda mrefu sana. Nikarudi tena kwa mwenda zake, nikamwambia niliwasumbua,
Then I came back again to the late. I told him, I really bothered you.
lakini lile neno lililokuwa likizuia sijaliongea.
But the matter that was hindering me, I've never spoken it out.
Sasa nikamweleza
Now I told him
ule mwanzo wake, hata ule mwaka.
the Genesis, even the year.
Nikamwambia hiyo ilikuwa 81 mwezi wa pili.
I told him that was February 1981.
Nimetoka Lamu, mimi sijaokoka.
From Lamu, I was not saved.
Nimekuja nyumbani nikakuta mama anasaga tumbaku lake auze.
I came home and found my mother crushing the snuff to sell.
Kauliza, mlinunua pesa ngapi?
I asked her, how much did you buy this?
Ah, si langu, ni la fulani.
No, it's not mine. For so and so.
La fulani.
So it belongs to so, yes.
Kwani yeye mwenyewe hawezi kuuza?
Can't he himself sell for himself?
Au nyinyi hamna kazi ya kufanya?
Or don't you have any other work to do here?
Akafanya.
She kind of mocked me.
Na baba tena amelala hapo.
And my father was resting somewhere.
Alafu mimi nikakata nikaenda huko.
Then I went my way.
Basi shetani aliweka neno likakaa ndani yangu nikiwa mtaifa, hata nikaokoka.
So the devil set a word in me. It stayed in me while I was a Gentile till I got to salvation.
Nimeungama maneno mengi, lakini hili hakuniruhusu.
I've confessed many, but this matter I didn't speak out.
Nikaliacha.
I spared it.
Likanisumbua kwa kumtumikia mama, siwezi.
It really bothered me. I could not even serve my mother.
Ananiambia chochote utakachompa mpaka atagawanya na huyu.
She tells me anything. The devil told me anything you give to your mother, she'll share to that man.
Nilimuona wapi?
Where did I see him or her?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana shetani ni mwongo, tena ni baba wa huo.
Because the devil is a liar and a father of lies.
Ili neno hili liondoke, hili neno hili liondoke, mpaka nieleze
For this matter to live and go, for this matter to live, it's until I speak
aliniambia nini, na yeye ndiye aliniongoza kumhoji yale maswali.
what it told me. And it's the one who guided me to question my mother that way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baada ya kusema si lake,
After saying it's not hers, that is it.
basi akashikia hapo shetani akanikosesha.
The devil got up from there and misguided me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nikakaa na kitu
So I said with something in me.
kiko hapa ndani hapa muda mrefu, na huwezi kupona, huwezi.
It was just in me for a very long time. And you could not even recover from that. You could not escape.
Dhambi hiyo mpaka itoke hapa ndani.
That sin is until it gets out of you.
Maana kumbe kile kitu kinachokusumbua sasa unakaa nacho wewe mwenyewe, kinakaa hapo ndani mpaka ukiondoe hicho,
Because normally something bothering you. So you stay with it yourself. It stays in you. It's until you take it out.
ndio Mungu naye apate nafasi ya kuweka yale yake hapo ndani.
That's I go to get a chance to keep his own in you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu naye apate nafasi ya kuweka yale yake pale ndani.
God to get a chance to lay his words in you.
Aya, Yesu alisema kasirika, lakini usitende dhambi.
Now Jesus said, be angry, but don't commit sin.
Jua lisichwe
Let the sun goes down
kabla ya hasira yako hii kuondoka hapa ndani yako.
before your wrath here goes away from you.
Jua likichwa, hii hasira iwe imetoka kitambo.
If the sun goes down, the wrath should have gone long time ago.
Aya, angalia tangu 81
Now look around from 1981
mpaka nikaokoka 83,
till I go to salvation 1983, 1984.
84. Hilo neno lilikuja kutoka 87.
That matter got out of me in 1987.
Dhambi zote naungama, lakini hili neno hili sipewi nafasi.
I was confessing all the sins, but this matter here, I was not given a chance.
Sipewi nafasi.
I was not given a chance.
Nampa vitu vya kulazimika lazimika, lakini uhuru wa kumfanyia kitu kizuri sina,
I was forced in so many, but the freedom to do something to my mother, I could not be able to do.
na sipati ufahamu kwamba ni neno lile mpaka Mungu akaja akanihurumia.
And I don't get the know-how that that matter is hindering me. It's until God was merciful unto me.
Sasa ni michana mingapi tangu hiyo 81 mpaka 87?
Now, how many days from 1981 to 1987?
Michana mingapi ilipita hapo?
How many days have passed in there?
Nina hasira tu.
I was still angry.
Nikimwona huyo mtu nasikia kusikitika.
When I see that man, I feel so sad.
Nasikia kusikitika.
I feel so sad.
Atafanya lini?
When will he do?
Nikaokoka.
Then I go to salvation.
Tena nikakaa hapo hapo hivyo hivyo.
Then it stayed in the same place.
Na sikupata uhuru mpaka nilipokuja kuliondoa hili neno.
And I didn't get the freedom till I came and took out this matter from me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio nikasikia yule mama, nilikuwa nikienda kule nyumbani,
Then I felt, I used to go to a home.
maana ni baharini kule.
We were neighboring the sea.
Kuna ule mchanga kama wa sukari.
Now we have the sun.
Hata sina haja ya kiti, na keti chini.
I don't need to have a chair. Just sit down.
Sichukue kiti, mleteni kiti huyu.
Why don't you have a chair for this?
Nasema huu mchanga hauchafui nguo.
No, no, no. This sun is just okay. It can't that for me.
Yaani nasikia kumfurahia.
No, I was very much happy for her.
Tofauti kabisa.
Totally different.
Namuona amekuwa mpya.
I see her very fresh to me
Maana hii dhambi imeondoka.
because the sin had gone away.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namuona amekuwa mpya.
I see her very new because the sin had gone away.
Maana hii dhambi imeondoka hii. Ni michana mingapi iliyopita kutoka 81 mpaka 87?
How many days had passed from 1981 to 1987?
Neno hilo limekaa na mimi.
The matter was still staying in me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbe uwezo wa mema ili uingie
Yet, for the power of goodness to come unto,
mpaka hichi kilicho hapa ndani kiondoke.
it's until what you have in you to get out.
Mpaka kiondoke.
It's until it gets out.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpaka kiondoke.
It's until it gets out.
Ndio pastor juzi alitufundisha hapa.
That's why Pastor taught us the other week.
Mungu akubariki sana pastor.
May God bless you so much, Pastor.
Mungu alikutumia vizuri sana.
God really used you so tremendously.
Ondoeni yule mbaya ndani yenu.
Take the evil one in you.
Mimi nilikumbusha maneno mengi sana.
I was reminded a lot.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilikumbusha maneno mengi sana.
I was reminded a lot.
Muda mrefu nasumbuka, natamani kumpa kitu mama, lakini kuna kizuizi kikali.
For a very long time, suffering. I decided to give something to my mother, but there was a very serious blockage.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe Yesu anasema kasirika kweli, lakini jua lisichwe.
Yeah, Jesus says, be angry, fine, but the sun should not come down
Kabla hii hasira yako hii haijaondoka, unakaa nayo tu,
before your wrath in you goes away from you. You are staying with it.
umefanya dhambi,
You've committed sin.
utatenda dhambi.
You'll commit sin.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikakaa na neno hilo,
I stayed with that matter.
nikakaa na neno hilo, michana inapita tu.
I stayed with that matter.
The days are passing.
Michana inapita tu.
The days were just passing.
Michana inapita tu.
The days were passing.
Michana inapita tu.
The days were just passing and passing.
Hilo neno limekaa hapo hapo.
And the matter was still staying in.
Anasema kasirika, lakini usitende dhambi.
He says, be angry, but don't commit sin.
Jua lisichwe kabla hii hasira yako kuondoka,
Let the sun comes down before your wrath departs from you.
maana utafanya dhambi.
Because you'll commit sin.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi michana mingapi ambayo ilipita?
So how many days passed?
Na Mungu yeye ni mvumilivu, anakuvumilia tu, anakuvumilia tu, maana anasema ni afadhali utubu
And God is so patient. He'll be patient with you. He'll be very patient with you. Because he says it's better you repent
kuliko kuangamia na neno hili,
than perishing with this matter in it.
maana hili linakupeleka jehanamu.
Because this matter here will take you to hell.
Ndio anatulia yeye, anavumilia, anavumilia mpaka ufikie kutubu.
That's why he's patient with you. He's so patient with you till you get to repentance.
Mungu ana huruma nyingi sana.
God has a lot of mercy truly.
Anakuona mara umeingia kwa hili, anakuona mara umeingia kwa hili,
He sees you. At times you get this area, he sees you. At times you get to another area,
yeye anavumilia tu, maana ametoa mwanawe hapa duniani.
he's just patient with you. Because he has given his only son to this world.
Anajua kwa kuwa uko hai, siku itafika utakutana na watu wake, utaambiwa neno lake.
He knows for you are still alive. A day will come. You will meet his people. You will be told his word.
Ukikubali unapata msamaha.
Once you accept it, you will get the forgiveness.
Haangalii ule uzamani wa vile ulivyolifanya hilo neno.
He doesn't look at the age of what you've committed evil.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haangalii hilo,
He doesn't look at that age.
maana siku 1000 ni kama siku moja tu
Because 1,000 days are just like one day to him go.
kwake yeye, ni kama siku moja.
Just like one day.
Kwa hivyo haangalii ule uzamani uliofanyia hili neno, anaangalia kule kukubali kwako,
So he doesn't look at the age long that you've been serving this matter. He looks at your acceptance.
anaangalia kule kugeuka kwako.
He looks at you reforming.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio ulifanya uovu huo, lakini anaangalia kugeuka kwako.
Find you committed this evil, but is looking at you reforming.
Haangalii uzamani wa hii dhambi vile uliifanya.
He doesn't look at the age of how you serve this sin. No.
Anaangalia kule kugeuka kwako.
He's looking at you changing around.
Ukigeuka na kutubu, anakusamehe saa hiyo hiyo.
Once you change and repent, he forgives you instantly.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ule muda wote ulikaa na hili neno,
All the time that you stayed with this matter is totally nothing to him.
si kitu chochote kwake.
God.
Yeye anafurahi na malaika wanafurahi kwamba umegeuka, umerudi kwa Mungu.
He's very much happy. And the angels are happy too that you've changed. You've gone back to God.
Basi watu wanashangilia huko mbinguni, wanapiga matari
So people will cheer. In heaven, they're playing tambourines
kwa kule kugeuka kwako.
for you changing around.
Mungu haangalii ile miaka uliofanyia hii dhambi, urefu wake.
God doesn't look at the age that you served this sin, the length of that time.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitu anaangalia Mungu ni kule kugeuka kwako, kutubu kwako.
What God is looking at is you changing. Your repentance.
Umekuwa muovu kweli, lakini umekubali uovu wako ukageuka, basi Mungu anaangalia hapa, anakusamehe na zile siku zote ulizofanyia hii dhambi Mungu hazikumbuki.
You've been wicked truly, but now you have accepted your wickedness and change. So God is beholding that. He forgives you. And all the days you've been serving this sin here, God doesn't remember them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu hazikumbuki.
God doesn't remember.
Mungu ni mvumilivu sana.
God is very patient indeed.